Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Karibu, tumeongozana na mtumishi hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga, nimeongozana pia na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa wasikilizaji wetu wa Tunduma NSFM, mnaweza pia kutupata online kwa kuandika Ebeneza TV kwenye YouTube channel yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa kufanya hivyo basi unatupata kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa mwaminifu kwetu, na ndiyo maana ametupa ili tufike kwenye studio za Tunduma FM. Mungu wetu ni mwaminifu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, uliye baba yetu, uliye tumaini letu, hatuna mwingine Mungu aliye kama wewe. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu mtakatifu. Ninakupenda Jehova, ninakupenda niko ambaye niko, Bwana wa majeshi, mtakatifu uliye mwingi wa rehema, ambaye Baba hata tukikosea unaturehemu. Mwaminifu wewe ni mzuri, hatuna aliye kama wewe. Jina lako ni kuu, jina lako ni uweza. Bwana uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ni kazi yako mwaminifu. Ninakupenda Jehova, Bwana wa mabwana, mtakatifu, uliye Mwokozi wetu. Peke yako wewe ambaye unastahili. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, ninawabariki kupitia jina lako. Hakuna mwingine Bwana wa majeshi aliye kama wewe. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nijalie mtumishi wako katikati ya kuleta neno lako juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninakata kila mitandao ya adui. Baba, kila connection za kuzimu Baba hazina nafasi. Na alika uwepo wako utawale Baba na kumiliki, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Somo la leo ni namna ambavyo unahitaji kujua mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ukijua hiki kitu ni kwamba mwalimu kazi yake ni kuona wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kuona kile ambacho ulipo, utoke sehemu ulipo uende sehemu nyingine. Yani kama leo kuna kitu na kifahamu, lakini kama mwalimu nataka utoke kwenye sehemu ambayo unaifahamu uingie kwenye sehemu ya kufahamu zaidi. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ukitulia vizuri na ukasikiliza namna ambavyo tunavyoenenda katikati ya kufundisha na ukaliishi neno vile ambavyo ninavyokufundisha, ni kwamba litakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata kama mtumishi. Lakini pia ninatoa summary kwa wale ambao hawajaokoka lakini ni wasikilizaji wetu wa Tunduma FM. Ninatoa summary kwamba ni muda wako ili uweze kupata haya yote, ni kwamba unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, ni kwamba ndani yako utatengeneza tension, utatengeneza matokeo ya hiki ambacho nachokifundisha ili kiweze kukupa matokeo, kwa sababu hakuna aliyeumbwa duniani kwa kukataliwa. Aliyekataliwa ni shetani tu. Lakini wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, ndio maana umefungulia redio, ndio maana unafungulia kwenye simu, kwenye channel yetu ya Ebeneza TV, kwenye YouTube, ndio maana unafungulia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Somo la leo Ni akili na utajiri unavyoweza kuongezewa na Mungu kibiblia. Somo la leo ni akili na utajiri unavyoweza kuongezewa na Mungu kibiblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unaona watu wengi saa nyingine wakipita kwenye mafundisho haya, lakini mimi kama mwalimu ni kwamba ninataka kukutoa sehemu kwenda sehemu nyingine. Mtu mwingine hawezi kuelewa kuna akili, lakini pia kuna utajiri. Kwa hiyo lazima hivyo vitu nataka ujue kwamba Mungu anaweza kukuongezea akili yako vile ambavyo ilivyo. Ndiyo maana tutaenda kwa upana zaidi, ambapo nahitaji kukupa vifungu vya Biblia au neno la Mungu linasemeje juu ya hiki ambacho nimetambulisha kichwa chake, ambacho kinathibitisha na kile ambacho ninachokinena kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ukisoma Zaburi 14 ule mstari wa pili, Zaburi 14 ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema, toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Toka mbinguni Bwana alichungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunavyozungumza juu ya habari ya akili, itakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kubeba bidii ya kumtafuta Mungu ili kuletea matokeo ya kile ambacho kinahitaji kutenda au unahitaji kujibiwa. Kwa hiyo lazima utambue hiki kitu, ni kwamba Mungu alichungulia duniani ili aone anayemcha Mungu, aone mwenye akili ambaye anamcha Mungu ndani ya kumtafuta Mungu na akili zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumcha Mungu kunategemea namna ambavyo ulivyo, kwa sababu kwenye matokeo ya akili ni kitu kingine, lakini unahitaji kufahamu hivi vitu kiviunganisha vinakupa matokeo ya kile ambacho kilivyo. Mungu alichungulia duniani akaona ili amuone mtu mwenye akili hata mmoja. Kwa hiyo umewahi fikiri namna ambavyo Mungu anasema nahitaji kumtafuta mtu mwenye akili? Fikiria akili ulionayo ewe mwanadamu, wewe unayemcha Mungu, wewe ambaye haumchi Mungu. Akili ulionayo ni kwamba Mungu amehusika na akili yako 100%. Ni yeye aliyehusika. Kwa hiyo uwe na uhakika ndani yake Mungu anaweza kwenye akili yako hiyo ulionayo, ni kwamba ndani yake anaweza kukuongezea akili. Kwa hiyo akikuongezea akili sio kwa ajili yako, anakuongezea akili kwa ajili ya kukidhihirisha kile ambacho anasema alichungulia duniani mtu mwenye akili, alafu anayemtafuta yeye Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika ndani ya kila mmoja, Mungu ndani yake, ina maana anatazama mtu yeyote anayeweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, namna ambavyo ilivyo, ili ndani yake aweze kuleta matokeo ya kile ambacho unahitaji kusema au unahitaji kutendewa au unahitaji kukifanya. Kwa hiyo kama huwezi kuwa na akili, ni kwamba Huwezi kufanya na hakiwezi kukutendea, kwa sababu ndani yake Mungu anasema alichungulia duniani mtu ambaye anamcha yeye katika roho na kweli, hakuona mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri namna ambavyo anavyoongea Mungu kwenye Ezekieli 22 ule mstari wa 30. Neno la Mungu jinsi ambavyo anavyoongea ni kwamba anasema anachungulia duniani, lakini amtafute mtu ambaye ndani yake anamcha yeye katika roho na kweli. Lakini kwenye Ezekieli anasema sikuona mtu. Hapa kwenye Zaburi anasema anachungulia duniani namna ambavyo yupi anayemcha Mungu katika roho na kweli, ili ndani yake aweze kumpa kile ambacho anachohitaji ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa vizuri. Iko hivi, Mwanzo 41 ule mstari wa 33 tutasoma hata 39. Mwanzo 41 ule mstari wa 33, neno la Mungu linasema, basi Farao na ajipatie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. 39 inasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni kwamba Mungu, Farao, cheki 33 inasema Farao alipoonana na Yusufu, na Yusufu Farao anamsifu kwamba ndiye mwenye akili, na anasema sijaona mtu aliye na akili katika nchi ya Misri. Kwa hiyo uwe na uhakika ndani yake ni kwamba kitu kilichotokea hapa ni kwamba Farao akaamua kumtafuta mtu ambaye mwenye akili. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba kuna matokeo ya kile ambacho akili yake inatenda kazi, akili yake inamwishia Mungu namna ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Lakini Farao 39 anasema kwenye nchi yangu ya Misri, hiyo hiyo Misri ambayo unaisikia sasa tunasema Egypt, ndio hiyo hiyo ambayo anayoeleza, ambaye anasema sijaona mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamwambia sijaona mtu kama wewe aliye na akili kama wewe kwenye nchi nzima ya Misri. Unajua kilichotokea ni kwamba Yusufu alikuwa jela, pamoja na kwenda jela, lakini bado alikuwa na akili na amekaa na akili zake kule jela. Alafu Farao akaota ndoto, na kitu kilichotokea ni kwamba akatoka kule akaenda akaota ndoto, mtu wa kumfafanulia zile ndoto akawa hayupo, na ilimlazimu Yusufu atoke jela aende ikulu. Neno Farao mwingine anaweza kushindwa kuelewa. Naposema Biblia inavyosema Farao ni kwamba kilikuwa ni cheo, kama leo ambavyo tunaweza tukasema rais, kama ambavyo tunaweza tukasema mtawala, kama ambavyo tunaweza tukasema mfalme. Kwa hiyo kilikuwa ni jina la cheo ambacho alikuwa anaitwa Farao. Ndio maana yoyote aliyeingia ni kwamba matokeo yake ni kwamba aliingia kwenye cheo ambapo aliitwa Farao. Ndio maana neno linasema baada ya kufa asiyemjua Yusufu aliingia Farao mwingine. Kwa hiyo yule hakufanya kama vile Farao wa kwa Yusufu alivyokuwa. Kwa hiyo neno la Mungu linasema yeye alivyochunguza akagundua hakuna mtu ambaye aliye kama Yusufu. Kwa nini? Kuna akili ambazo yule mfalme au yule rais alivyoona akasema sijaona aliye na akili kama wewe, Kwa hiyo hii kazi inakuhusu wewe, pamoja na kusema umetoka jela, pamoja na kusema umetoka jela. Na Yusufu alikuwa na mazingira ambayo wala hapana shida, akasema yeye amembeba Yesu, kwa hiyo ameingia jela, amembeba Yesu, anatoka jela naenda ikulu, amembeba Yesu. Kwa hiyo akafika pale akasema, kwa hiyo mniambie, kwa hiyo kitu kilichobaki ni kwamba inatakiwa mtafute mtu mwenye akili ili aweze kutimiza hizo ndoto ulizoota, ili uweze kutembea na kile ambacho Mungu amekukusudia katikati ya nchi ya Misri. Na Farao akatathmini na akafikiria na akasema, sijaona mtu. Kwa hiyo Farao akamwambia, kutoka mimi unavyoniona, akasema hakuna mawaziri, hakuna manaibu waziri, hakuna sijui spika, sijui hakuna akasema wewe, mimi tu ndo nitakuwa mkubwa kwako, cheo changu tu ndo nitakuwa mkubwa kwako, lakini wote unaowaona kwenye nchi ya Misri, wewe ndo utakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa nini? Kwa sababu ni akili ambazo ndani ya Yusufu zilikuwa zinafanya kazi. Ndani ya Yusufu alikuwa anamtafuta Mungu katika roho na kweli. Hakujali akiwa gerezani, hakujali alivyotupwa na ndugu zake kwenye mashimo, hakujali vile ambavyo alivyouzwa na ndugu zake, hakujali vile ambavyo walivyomfanyia, hakujali, lakini alikaa kwenye tesheni ya kusema namwamini Mungu. Na ndio ambacho kikampelekea akawa waziri mkuu kwenye nchi ya Misri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na rais akakiri wazi, Farao akakiri wazi, akasema sijaona mtu mwenye akili kama huyu. Kwa hiyo akasema maono hayo ambayo nimeyaota kwenye ndoto na umenifafanulia namna ambavyo nahitaji kuenenda, anasema haya maono nataka yatimizwe kwako, kwa sababu katika nchi ya Misri anasema sijaona aliye na akili kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya akili, maana yake nini juu ya vile ambavyo unavyoona matokeo ya akili na utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukawa na mazingira yote, lakini akili na utajiri inategemea akili yako jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Umefikiri kuna mtu akatoka tu labda akawakuta watu, alafu ghafla akaona mazingira yao lazima yanabadilika, yanabadilika, huyu yukoje, huyu yukoje, huyu yukoje. Unajua ni namna ambavyo watu hawaelewi wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukikaa kwa Mungu ni kwamba kuna matokeo ambayo yapo. Ukikaa kwa Mungu ni kwamba ndani yako unabeba kitu kikubwa ambacho si rahisi sana. Watu wengine watakuita una akili sana, lakini watu wengine watakuita vile ambavyo kwamba watakuita wewe ni genius. Kwa nini? Ni vile ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna maono ambayo Mungu ataachilia kwako. Kama ni kwenye kumtumikia Mungu, ni kwamba ataachilia maono ambayo mwingine akifikiri hatapata picha, lakini ndani yako yapo. Mungu atakupa maono kama ni kwenye utajiri, ili upate utajiri, ni kwamba ndani yako atakupa kitu ambacho kila mmoja atasema kwa kweli huyu aliwaza, kwa kweli huyu amewaza, kwa kweli huyu ana akili. Kwa nini? Kwa sababu akili ndiyo inayoheshimika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akili ndiyo inayoheshimika. Unafikiri kwenye ukoo akapatikana mtu mwenye akili mmoja, huyo ndiye atakayelea ukoo wote. Huyo ndiye atakaye kila mmoja, kama hajafika yule ambaye ni tajiri halafu ana akili, huyo kama hajafika, unakuta watu wanasema tulikuwa na kikao leo, lakini kwa kuwa wamefika wote, saa nyingine 40 au 30 na kitu, alafu wanasema hapana, kama hajafika fulani, wanasema kikao hatuendelei. Kwa nini? Mwenye akili amekoseka. Mwenye akili amekosekana kufika kwenye kikao cha ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani yako ukicheki hicho, Unahitaji kutafuta namna ambavyo unahitaji kuwa, kwa sababu ndani ya mtu ni kwamba Mungu yuko tayari kukuongezea akili. Kuna akili alizokupa ambazo alimpa hata Farao, aliwapa hata wale manaibu mawaziri, lakini zile akili hazikufanana na za Yusufu, kwa sababu akili za Yusufu zilikuwa ziko juu. Ndiyo maana Farao alivyopima pale akasema, sijaona mtu aliye kama wewe katika nchi nzima ya Misri. Kwa nini? Ndani yake ilibeba maono, ndani yake ilibeba kitu kikubwa ambacho kinamuwakilisha Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama huwezi kujua hiki kitu, uwe na uhakika ni kwamba ndani yako utapata shida. Umefikiri kuna watu wengi wamekwama kwenye uchumi, ni kwamba hawajakwama wao, kilichokwama ni akili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kilichokwama ndani yao ni akili, kwa sababu ndani huyo Mungu yeye aliyemwazisha yule ndiye anaweza kukuwazisha na wewe. Aliyempa kwamba mtu aende China aende akajumue mizigo, mtu aende Dar es Salaam akajumue mizigo, mtu aende Dubai akajumue mizigo, mtu aende Zambia Lusaka akanunue mizigo, ni kwamba ni akili ambayo hata ukifikiri wewe unafikiri huwezi kunani, huwezi kuipata.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mtu anapima akili ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu umewafikiri unaenda kukopa labda dukani, kibandani, alafu namwambia mtu ninaomba nikopee 10,000, alafu mtu anakutazama anajua hapana, huyu kwa akili yake hawezi kunipa 10,000, kwa hiyo hii itakuwa imeenda. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kinachowekwa kwenye kutegeshewa ndani yako ni uwezo wako wa kufikiri. Mwingine atakwambia hapana, unachukua cha 10,000, chukua tu cha 100,000. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anapima, anagundua huyu atanipa hizo hela na mambo yatakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utazame na ujue hiki kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usipotazama ni kwamba hauwezi ku chochote. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri serikali inaajiri nini? Ndio maana nakwambia tupe cheti ambacho cha una sifa gani, una sifa gani. Kwa nini inaajiri kile ambacho tutakikuta kwenye cheti ndio inachoajiri. Kwa hiyo ikiajiri ndivyo itakavyoanza kufanya kazi. Kwa hiyo uwe na uhakika namna ambavyo unahitaji kujua. Hata makampuni yanaajiri, tunataka tujue ukoje. Kwa nini wanaajiri akili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama hakuna hicho, watu watakuacha, watakwambia okay, sawa, tumeona, lakini hauendelei, hakuna kitakachoendelea. Cheki Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 4 ule mstari wa 29. Wafalme wa Kwanza 4 ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi. Alikuwa na akili Sulemani, lakini Mungu akampa akili na hekima. Kwa hiyo alivyompa akili na hekima nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Sulemani alikuwa na akili ya kawaida, lakini Mungu akamuongezea akili ambayo ndani yake ilijaa kama mchanga wa pwani. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Kwa hiyo unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kama huwezi kujua, ni kwamba ndani yako unacheki matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata, kwa sababu akili ndiyo inayokupa kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa hiyo Mungu aliongezea akili kwenda kwa Sulemani. Kwa hiyo Sulemani alikuwa anafikiri vizuri kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu ameongezewa akili. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kulileta matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa nini? Ni akili. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unahitaji kujua, mwana wa Mungu, unahitaji kujua. Wewe ambaye hujaokoka unahitaji kujua. Okoka Hivi vitu, hizi akili ambazo unaweza ukapewa ni akili ambazo Mungu atakupa, akili ambazo zinakupa matokeo ya kile ambacho watu wakikuona watasema kwa kweli huyu alifikiria sana, kwa kweli huyu ana akili. Kwa nini? Akili ndiyo inayoamkiwa. Kwa Sulemani alikuwa mfalme, alikuwa na akili. Mungu alimpa akili nyingi kabla ya kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ucheki Mithali 14 ule mstari wa 20. 14 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaheshimu akili. Kwa hiyo nasema maskini ni kwamba anachukiwa hata na jirani yake, lakini bali tajiri huwa na marafiki wengi. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ndani yake kinachompa kibali ni ule utajiri au ni zile akili zake ambazo anafikiri kuliko wengine. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri unakaa ndani alafu huwezi kwenda kazini, we unalala tu, unalala tu, unalala tu. Wakati asubuhi inavyokucha saa 12 ujue kile ambacho unaenda kufanya kazi. Lakini kama huwezi kufanya kazi, ni kwamba ndani yako una mazingira ambayo hayawezi kukupa matokeo sahihi, kwa kuwa Biblia inasema anayelala sana ni kwamba huna wewe la kuwaza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ni kwamba unaona ni kama finishing. Kwa nini? Kwa sababu tajiri ana marafiki wengi, lakini maskini hata jirani zake huchukiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nini nachokwambia mtumishi wa Mungu? Tazama namna ambavyo unahitaji kumtafuta Mungu, unahitaji kumpata Yesu, unahitaji kukaa na Mungu ili aweze kukuongezea akili. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Mwisho, Danieli 9 ile mstari wa 22. Danieli 9 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, akaniagizia akaongea nami akasema, E Danieli, nimekutokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Kwa hiyo Danieli alikuwa amejikalia, alafu Mungu akatuma malaika kuja kumuongezea akili na akampa akili ili uweze kufahamu. Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu na unahitaji kucheki namna ambavyo ilivyo kama mwana wa Mungu, lakini ni haki yako namna ambavyo unahitaji kutembea, namna ambavyo unahitaji kufikiri. Lakini usipofikiri ni kwamba hakuna kitu ambacho kitakachoendelea, kwa sababu akili ina namna. Mtu anaheshimiwa, anapewa shikamoo kwa sababu ya akili. Ana miaka 40, anayempa shikamoo ana miaka 50, anasema shikamoo. Kwa nini? Hamwamkii mtu, anaamkia akili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo tazama namna ambavyo unahitaji kuwa, tazama namna ambavyo unahitaji kutembea na Mungu ili Mungu aweze kukuagizia, ili Mungu aweze kukuongezea akili. Yeye akili Mungu mbinguni zimejaa, zinatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, ili akifanya kitu kikuletee matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Namba yangu ya simu kitaka kunitafuta au kuandika message 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Jehova Mwaminifu, tunakupenda. Asante kwa ajili ya usikilizaji wangu wa Tunduma FM na kutukuza Jehova na kukuamini. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako Baba. Wape neema wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na wasikilizaji wangu wa Ebeneza TV, wape neema ya kuyashika na kuyaishi haya. Pokea ambaye hajaokoka Baba aweze kuokoka ili aweze kuyaishi haya ambayo Baba umemsikilizisha kwenye masikio yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen.